Mimi habari za muungano nazielewa vizuri kabisa kwa sababu mimi nilimaliza shule ya sekondari 1961, nikaajiriwa na Radio Tanzania wakati huo tumepata uhuru wetu wa Tanganyika. Baada ya hapo Zanzibar nao walijinyakulia uhuru wao kwa kumuondoa Mwarabu. Baada ya kumuondoa Mwarabu, nafikiri muasisi wetu wa taifa la Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliwasiliana na mwenzake wa Zanzibar Shehe Amri Abeid Karume ambaye ndiye aliongoza mapinduzi ya huko Zanzibar. Kwa hiyo wakaunga nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano na ufahamu kwa jinsi tulivyokuwa Tanganyika na Zanzibar. Ninaufahamu kwa sababu marais hawa wawili, Nyerere, Julius KJ Nyerere na Karume. Karume alikuwa rais wa Zanzibar. Hawa watu walitafakari, wakaona tuko nchi mbili kama nchi mbili tofauti, lakini wakaamua kutafuta ili tuweze kuwa wamoja, ndipo walipoleta kufanya muungano.
Hello, hello Tanzania.
Umuhimu upo kwa sababu kwanza tulikuwa kama tumetengana, lakini baada ya muungano sisi tumekuwa kama ndugu moja. Mtanzania akienda, Mtanganyika akienda Zanzibar anakuwa kitu kimoja, Mzanzibari akija huku tunakuwa kama ndugu kabisa kutokana na muungano.
Ya mabadiliko ni makubwa sana. Kama nilivyokuambia, kwa hapa Arusha nimefanya kazi kwa miaka 18. Kituo cha redio kilikuwa kipo eneo ambalo linaitwa Njiro. Njiro sasa hivi imekuwa ni mji. Wakati huo kwa kwanza huko mbele walikuwa wanalima katani, ikaja ikalima mahindi, ikaja ikapima viwanja. Sasa hivi ni mji mkubwa, ni mji mkubwa kabisa. Na kumbukumbu kubwa kwa hapa Arusha, uwanja wetu mkubwa wa michezo wa mpira unaitwa Sheikh Amri Abeid Stadium. Kwa hiyo jina hilo limepewa muasisi wa muungano, Rais wa Zanzibar, nimepewa jina lake. Kwa hiyo jina hilo mpaka sasa hivi ukisikia Sheikh Amri Abeid ni ile katika muungano kujaribu kuangalia ni vitu gani vya kuweka kumbukumbu za viongozi wetu. Kwa upande wa Usa River yako maendeleo ambayo yako hapo makubwa ni kwamba kwa kweli tuna barabara mbili za lami, ile barabara kubwa of course ilikuwepo tangu muda mrefu, lakini si muda mrefu sana uliopita tuna barabara hii ya kuunganisha Usa River na nani na bypass ya nani bypass. Kwa hiyo na kuna barabara ya lami. Alafu jambo lingine kwa Usa River ni kwamba tuna hospitali yetu hapa Usa River ambayo kwa kweli imepanuliwa kikubwa sana. Mwanzoni ilikuwa tu kituo cha afya, lakini sasa hivi kwa kweli imepanuliwa vizuri sana. Hapa Arusha wakati nimehamia hapa palikuwa hamna halmashauri ya Meru. Sasa hivi kuna halmashauri ya Meru. Katika Arumeru kuna maeneo mawili, kuna Arumeru Mashariki na Arumeru Magharibi. Ya Arumeru Mashariki ndio hapa Usa River ambapo ni makao makuu ya halmashauri. Alafu vile vile ni makao makuu ya mkuu wa wilaya yuko hapa Usa River.
Mabadiliko ni makubwa niliyoyaona tangu nimekuja. Kwenye elimu mashule yameongezeka, hata vichochoroni kumekuwa na mashule. Zamani Leki Tatu kule hakuna shule, lakini sasa hivi Leki Tatu, Chemchem, kote kuna shule. Kwa hiyo ni maendeleo yaliyo makubwa sana. Huko nyuma kabla ya muungano watu walikuwa wanasoma kidogo kwa shida shida, lakini baada ya muungano na marais hawa wa kwetu sasa hivi wanasomesha watoto kwa Heli kwa nafuu ambayo hata sisi wenyewe wazazi tunafurahi kwa kuwa watoto wanasoma, hawalipi ada, wanalipa vitu muhimu tu ambavyo vinahitajika muhimu, lakini vile vikubwa vikubwa serikali inavibeba. Kwa hiyo kwa kweli kuna umuhimu sana kuwa na muungano, maana tunashirikiana vitu vingi. Upande wa usalama ninaona wanajitahidi kuliko mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, vibaka wengi. Kwa hiyo kwa kweli tulipata shida, lakini kuanzia muda kidogo wanajitahidi wa viongozi kuwashughulikia. Polisi pia wanajitahidi, wenye viti wa vitongoji wanajitahidi. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa.
Kwa kweli rais ambaye tunaye sasa hivi wa awamu ya sita, naweza kusema kwamba ni rais ambaye anaendana na kidijitali, kwa sababu nchi sasa hivi, dunia sasa hivi imeendelea katika maendeleo ya hali ya juu sana, na rais wetu huyu hayuko nyuma, yuko mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika maendeleo ya nchi yetu. Na katika uongozi wake kwa kweli mambo makubwa mengi ameyafanya, na hakuna mtu asiyojua. Kila mtu anajua uongozi wake ukoje, na kwamba kweli anasongesha nchi mbele. Mpaka mimi ninavyojua na ambao ninavyo uhakika, katika uchaguzi ujayo ndiye atakuwa rais wa Tanzania wa awamu ya saba.
Kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan, ninaweza kusema mama yetu katubeba na anajitahidi kutubeba, hasa kwa upande wa wamama, kwa sababu anajitahidi sana kwenye mambo ya kuweka ndoo chini. Yaani tuna mabomba, tunapata maji safi. Kwa hiyo mama huyu tunamshukuru na tunamsifu pia. Aendelee kuwa kiongozi mwema na sifa yake zidi kupanda juu.
Kwa ajili ya vijana, kwanza kikubwa ni nawashauri kwamba wafanye kazi. Wafanye kazi, waepuke mambo ambayo yanavunja heshima ya vijana, kwa sababu vijana ndio viongozi wa leo na wa kesho. Tusije tukawa na vijana ambao hawawezi kuendesha nchi. Vijana sasa hivi ndio nguvu ya nchi. Wazee wanaondoka mmoja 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 mmoja, lakini vijana wanabaki, wanaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo wawe na mfano mzuri wa kufanya kazi na wasifanye tabia mbaya. Tabia mbaya kwa vijana ni tabia za ulevi, tabia za kuvuta masigara yasiyoeleweka. Acha sigara, alafu kuna zingine wanavuta zinaitwa bangi, madawa ya kulevya. Hivyo ni vitu vibaya sana ambavyo vinaharibu akili zao zishindwe hata kupangilia maisha yao. Mimi hapa kama ninavyozungumza na miaka zaidi ya 80, lakini bado naweza kupanga maisha yangu yatakwendaje leo na kesho. Naweza kupanga, lakini vijana wengine hawajijui hata kesho yao ikoje. Pengine wanajihusisha kwa mambo ya ulevi, mambo ya kuvuta bangi ambayo hawasaidii jambo lolote. Kwa hiyo nawashauri vijana waache kufanya mambo ambayo hayana faida ya uongozi ya nchi yetu hii, ambayo maendeleo yake yanakwenda kwa kasi sana, ambao watahitajika kabisa kushiriki kikamilifu.
Kwa kweli mabinti wa kike wa kizazi hiki, ningependa kuwashauri kwamba pamoja na maendeleo haya mengi, lakini hebu wajaribu kutunza ubinti wao, wasifuate sana mambo mengi ya teknolojia, manake naona hayo yanawapoteza vijana wengi, wavulana, wasichana. Kwa hiyo unakuta hawana utulivu. Mimi nilikuwa na washauri wawe watulivu, mwenye kazi atende kazi yake kwa uaminifu. Hapo atakuwa binti mzuri na akifuata maadili, kila mmoja afuate maadili ya dini yanavyotaka. Wengi wanapotoka kwa sababu sasa hivi vijana wengi wameacha kushiriki kwenye mambo za dini, wako nje kabisa ya neno la Mungu. Kama ni Muislamu awe Muislamu kweli, kama ni Mkristo awe Mkristo kweli. Hapo maisha yake yatakuwa mazuri.
Wakaja vijana wakasikilizana.
Ninachokikumbuka kwenye muungano ni wakati ule Rais Nyerere marehemu na Rais wa Amini Abeid Karume walivyochanganya udongo pamoja wa Zanzibar na wa Tanzania.
Amani Abeid Karume.
Wakati huo tunasema Tanganyika. Walipochanganya, kwa kweli hilo swala huwa nikipiga picha ninalikumbuka vizuri sana, walivyounganisha Zanzibar na Tanganyika. Wakati huo mimi nilikuwa shule, nilikuwa ninasoma wakati ule middle school. Kwa hiyo nilifurahi sana na tukamshangilia sana, maana tulikuwa wanafunzi, tulishangilia sana hilo tukio.